Mipaka, territories. Kila mmoja wetu ako na mipaka yake ya kumiliki. Kuna mipaka yako imetengenezwa kutoka asili, toka before kwa kuwekwa kwa misingi ya dunia, ulitengenezewa mipaka. Kuna kitabu kukuhusu wewe ya kumiliki. Utafika miaka fulani, utamiliki gari, utaolewa na fulani, utakuwa na shamba, utakuwa tajiri, utakuwa this and this and this. Lakini Biblia inasema kitabu cha Ayubu 24 mstari wa pili, kuna watu wanabomoa mipaka na kuyachukua kundi na kuyachunga kwa jeuri. Kuna mtu amechukua kundi la nyota zako, ameenda akakuroga. Kuna madhabahu zimesimama zinakuzuia usimiliki, wanaiba nyota kutokea pale. Yale makundi ndio yale nyota, wanakufungia pale, wanakutumia spiritual spouses, wamefunga mipaka yako ya kumiliki. Miaka imesonga sana, biashara haikui, siku zinaenda sana, wewe ni hasara tu, wewe ni magonjwa tu. Lakini sasa kuna njia fulani fulani ya kuongeza mipaka, ya kuzisongeza zile beacon, ya kuongeza zile mipaka zetu. Unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha kwa mambo ambayo umeyafanya kwa kujua na pasipo kujua, alafu unaanza kutafuta uso wa Bwana. Yabez alimlingana Bwana wa Israeli, alimtafuta Bwana wa Israeli akamwambia, kama ungenipanulia mipaka na kunibariki na kunilinda na mabaya. Bwana akasikia maombi yake akampanulia mipaka. Caleb alikwea mji wa Manefili akapigana nao, alisema nilikuwa na miaka 40 lakini sasa niko na 80, niko na nguvu, na kwea mji wa Manefili. Wale wanaozuia usimiliki, kuna wachawi wanazuia, kuna madhabahu, kuna mtu tu alidecide out of jealousy akapeleka jina lako kwa wachawi. Kuna mtu tu alidecide tu akakutengenezea madhabahu. Kuna madhabahu ya ukoo fulani fulani, kuna vitu vinazuia usimiliki, na Biblia inasema popote utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utapamiliki, na hakuna atakayesimama mbele yako wala hakuna atakayekuzuia. Lakini vipo vizuizi vya baraka, vipo. Yupo mtu, yupo tu kamchawi fulani, yapo tu madhabahu fulani yamesimama, yapo kuna mambo fulani fulani yamekuunganisha, yani usimiliki. Tunaenda kuchukua mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo, ile nguvu tulionayo ya damu ya Yesu. Tunaenda kusagasaga wachawi, tunaenda kusagasaga madhabahu, tunavunja. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Silaha zote zilizozuia nisimiliki shamba, inayozuia nisimiliki gari, inayonitumia magonjwa nisimiliki, nisifike hatima yangu, naipasua na isagasaga kwa damu ya mwanakondoo. Sasa naanza kusongeza beacon zangu, nazisongeza. Hezekia aliomba, Mungu akamwongezea miaka 14 ya ufalme, Mungu akamwongezea ile ugonjwa akamtoa. Sema damu ya mwanakondoo, leo naongeza mipaka yangu, namiliki shamba, namiliki magari, namiliki yoyote aliyepeleka jina langu ili nisimiliki na mfyeka. Yoyote aliyechukua akabomoa misingi yangu na mbomoa yeye, na nachukua silaha zake naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na saga saga kila njia, na saga saga kila silaha ya giza, na saga saga kila kilima, kila kilima kinacholeta makwazo na kisagasaga, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno cha kuvunja milima, na zisagasaga zinakuwa kama makapi. Vilima za kuzuia nisimiliki na zisaga. Mchawi aliyekaa mbele yangu na mfyeka, madhabahu yaliyekaa mbele yangu na yavunja. Kila kitu ambacho kinanizuia nisimiliki na kifyeka kwa damu ya mwanakondoo.